Ziko mbali na Mungu. Usihangaike sana kumwona mtu anayejinyenyekeza na anapiga magoti. Bwana Yesu asifiwe. Usimwangalie sana mtu wa namna hiyo, atakufaa nini? Tunachokiangalia, tunaangalia matendo. Unatenda nini mbele za Mungu? Unanyenyekeaje mbele za Mungu? Mtumishi wa Mungu, ukijikana utamwishia Mungu vizuri. Mungu atakukubali. Dunia ya leo Mungu anataka wale waliojikana. Sisi wainjilisti tunaposimama kuhubiri habari za ufalme wa Mungu, tafsiri yake tumejikana. Mimi kama sijajikana siwezi nikasimama kwenye hiyo madhabahu nikaanza kuzinena habari za ufalme wa Mungu. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu muda wote ni hatari. Kama ni nchi za watu, unahubiri habari za Mungu juu ya wazinzi waache uzinzi, wachawi waache uchawi. Nakwambia ya kwamba unapigwa risasi nchi za watu Waarabuni. Yaani unapoenda kuhubiri Waarabuni, muage mke wako salama, na ukimwambia hivi, sijui kama nitarudi, maana huu ni wakati wa Bwana kuitenda kazi ya Mungu. Muda wote kule ni hatari. Mke wako asiweke mategemeo ya kwamba utarudi nyumbani, maana muda wote ni shoti kule. Unazinena habari za Mungu na pigwe risasi, unakufa hapo hapo madhabahuni. Maana wengine wanataka umaarufu. Biblia inasema siku za mwisho wengine wanataka nini? Umaarufu. Kuna mtu mmoja akampiga papa risasi.